Tuendelee na kurasa. Ushiriki mdogo wa jamii katika kuwafichua wanaojihusisha na vitendo vya ubakaji, ulawiti kwa wanawake na watoto wilayani Mufindi mkoani Iringa ni moja ya sababu inayopelekea vitendo hivyo kuendelea kufanyika. Hayo yamebainishwa katika kongamano la wanawake lililofanyika mjini Mafinga ambalo limewakutanisha wanawake zaidi ya 1,000 ili kujadili fursa za kiuchumi, lakini suala la ukatili kwa wanawake na watoto nalo likajadiliwa.
Kwanza ukiangalia vijijini huko tunakotoka, unakuta mtu amelawiti mtoto wa mtu, lakini akienda tena mtoto wake pengine wa kumzaa, anaenda anachukuliwa, anaenda polisi, anasema anafungwa, mwisho anasema anaenda mahakamani, mara amehama, amehamia sijui gereza gani. Mwisho wa siku unakuta tuko wote vijijini huko tunakuwa tumekaa wote pamoja.
Kwa kweli kuna watoto wengi wako huko mitaani wamelawitiwa na watu, si kwamba hawaeleweki, wengine wanaeleweka, wana pesa zao, wanakubaliana kwa kumpa pesa, halafu wanasakizia lile kosa labda kwa mtu mwingine maskini au kijana ambaye hajiwezi au hawezi kuongea.
Tunakamata watuhumiwa, lakini mnamalizana kifamilia. Na matukio mengi ya ukatili ni yanatokea ndani ya familia, mtoto wa mjomba, shangazi, binamu, mnamalizana, mnaficha.